Raia wa Jamhuri ya Watu wa Irani waliamshwa na milipuko ya makombora katika mji wa Isfahan uliopo katikati mwa nchi hiyo. Kufuatia milipuko hiyo, maafisa wa Marekani wanasema Israel imefanya shambulio katika mji huo, bila shaka wakilenga ngome ya jeshi la anga la Iran katika kile kinachoonekana kama hatua ya kulipiza kisasi. Wataalamu wa masuala ya kijeshi katika nchi za Syria na Irani wamesema shambulio hilo la Ijumaa pia lililenga kuharibu mitambo ya rada katika nchi hizo mbili. Vyombo vya habari vinavyohusishwa na jeshi la ulinzi la mapinduzi ya Irani IRGC Tasnim vimeripoti kuwa mifumo ya ulinzi ya nchi hiyo imefanikiwa kuzidungua ndege zisizo na rubani zilizojaribu kufanya mashambulio kwenye maeneo muhimu ya kijeshi katika mji huo wa Isfahan ambao pia una vinu vya nyuklia. Hata hivyo, shambulio hilo linadhaniwa lilikuwa ni kuipelekea Irani salamu za kuonyesha uwezo wa jeshi la Israel na kwamba ni mtego wa kutikisa kiberiti ili kuona kama Irani itajibu kwa mara nyingine. Shambulio hilo la Israel linadhaniwa kufanywa na ndege za kivita aina ya F-35 zenye ubora wa hali ya juu na pia zina uwezo wa kukwepa zisionekane kwenye rada. Katika hili, jeshi la Israel halijasema chochote. Israel imelipiza kisasi kwa kuishambulia moja kwa moja Irani kufuatia jamhuri hiyo ya Irani kuishambulia Israel kwa makombora na ndege zisizo na rubani zaidi ya 300 siku ya Jumamosi ya Aprili 13, 2024, ingawa asilimia 99 makombora hayo yalidunguliwa na Israeli na washirika wake. Na Irani iliishambulia Israeli kwa kile inachodai ni kuhusika kwa Israeli kuushambulia ubalozi wake mdogo uliopo katika mji wa Damascus nchini Syria na kuua watu 13. Mimi ni Paul Christian Kagenzi wa Uhai Online TV. Kwa habari za uhakika, usisahau kulike, kushare, kusubscribe na kucomment.